Toka toka wewe, tokea pande hii.
Mmoja baada ya mwingine, maafisa wakuu wa KEBS walibanduliwa kutoka kwenye magari ya makachero wa uchunguzi wa jinai, pingu mikononi kuashiria hawako huru. Meneja mkurugenzi wa KEBS Charles Ongwae akiwaongoza maafisa wake wakiwa ni pamoja na Eric Chesire anayesimamia ubora wa bidhaa, Eric Ochieng anayehusika na ukaguzi wa bidhaa pamoja na maafisa wengine saba. Wakizuiliwa katika idara ya upelelezi wa jinai kwa saa kadhaa, huku makachero hao wakitafuta kutanzua kitendawili kinachozingira sukari haramu nchini. Tukio hili likijiri siku moja tu baada ya Ongwae na maafisa wake kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu biashara na viwanda, ambapo walizua kijoto kuhusu ripoti inayokinzana na kauli ya waziri wa usalama Fred Matiang'i na mkurugenzi wa idara ya jinai George Kinoti kuhusu sukari iliyonaswa kuwa na madini ya zebaki na madini ya risasi ambazo ni hatari kwa afya ya wananchi.
Report that was given by the CS for Interior, Fred Matiang'i, saying that the sugar that was impounded was tested and it was found to contain mercury and copper. Can you confirm to this committee that you are not the institution that provided those results
I can confirm that the tests were not done by us.
You don't know where CS Matiang'i got the tests to ascertain that there is mercury, copper, and lead in whatever sample they did.
Specifically, the sugar in Eastleigh, that is the sugar with bags marked not fit for human consumption. That sugar did not pass through KEBS, was not inspected by any of our agents
at the border point or the country of origin?
at the border point. So we do not know how it got into the country. That is number one. Number two, that is the sugar that has actually failed in copper and a lot of these other parameters that
Swala hilo likipingwa vikali na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajj aliyehojiwa na kamati ya bunge kuhusu sheria, ambapo alishtumu KEBS kwa kutokuwa makini katika kazi yake.
The sugars that were seized were tasted and they had chemical levels that were not fit for consumption. I think that will also be released in due course.
Hajj akiwanyoshea maafisa wa KEBS kidole cha lawama kuhusiana na kuwepo kwa bidhaa ghushi nchini.
What we have established, Honorable Chair, is that standards have not been adhered to. And we had fertilizers coming into the country that were not fit for use. And I think tomorrow we will release that report as we take people for prosecution. Yeah.
Wananchi wakiendelea kutatizika kuhusu ubora wa sukari iliyoko nchini na sukari zaidi ikizidi kunaswa katika maeneo mbalimbali, inakisiwa kuwa wahusika wakuu kwenye sakata hiyo wanashirikiana na maafisa wa usalama, KEBS na halmashauri ya kukusanya ushuru ili kuendeleza biashara hiyo haramu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.